Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu mpendwa wangu na msikilizaji wa Sibuka TV katika jina zuri la Yesu Kristo wa Nazareti. Napenda kukukaribisha tena katika kipindi cha neno la siku, asubuhi nzuri hii ya Jumanne. Asubuhi ya leo napenda tushirikiane pamoja neno kutoka kitabu cha Marko ile sura ya 14 mstari wa 37 hadi ule wa 42. Kitabu cha Marko ile sura ya 14 mstari wa 37 hadi ule wa 42. Tutaenda kusoma katika jina la Yesu. Marko mlango wa 14 mstari wa 37 hadi wa 42. Neno la Mungu linasema, akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro, je, Simoni, umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu. Akaenda zake tena akaomba akisema neno lilo hilo. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Akaja mara ya tatu akawaambia, laleni sasa mpumzike, yatosha, saa imekuja. Tazama, mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwao wenye dhambi. Ondokeni, twendeni zetu. Tazama, yule anayenisaliti amekaribia. Naomba nirudie mstari wa 41 hadi wa 42 katika sura hii ya Marko mlango wa 14 mstari wa 41 hadi wa 42, maana ndipo somo lilipo. Akaja mara ya tatu akawaambia, laleni sasa mpumzike, yatosha, saa imekuja. Tazama, mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwao wenye dhambi. Ondokeni, twendeni zetu. Tazama, yule anayenisaliti amekaribia. Tuombe. Baba mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakubariki sana kwa siku ya leo ambayo umetupa kwa ajili ya kipindi hiki cha neno la siku. Baba, tunapoanza siku hii, naomba baraka zako, naomba ulinzi wako, naomba uwepo wa Roho wako Mtakatifu akawe katikati yetu, ili tunapojifunza neno lako Mfalme, Baba, tukaelewe nini yaliyo mapenzi yako kwetu. Sema na kila mmoja wetu, sema na mpendwa msikilizaji anayenisikiliza na kunitazama, na kushukuru mno katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa wangu na mtazamaji wa Sibuka TV, asubuhi ya leo Bwana ametupa neema tena ya kukutana pamoja. Unajua, ni jambo jema sana kutambua ya kwamba Mungu ndiye anayetupa uhai, ndiye anayetupa pumzi, na pia anatupa nafasi ya kuendelea kusikiliza neno lake, lakini zaidi sana anatupa nafasi ya kumtumikia pia. Kwa hiyo asubuhi ya leo, siku nzuri ya Jumanne inapoanza, mimi binafsi nataka nionyeshe shukrani zangu mbele za Mungu kwa jinsi ambavyo ametulinda, ametutunza, ametujalia tena kuwa na kipindi hiki. Unajua, hatuishi kwa nguvu zetu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 17 mistari kuanzia 24 mpaka 28, kuna maneno pale yanasema, ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai na pumzi. Ndani yake tunakwenda na kuwa na uhai na pumzi, tunaishi kwa lugha nyingine. Kwa hiyo hatuishi kwa nguvu zetu. Tunapoona Mungu anatupa nafasi nyingine kama siku ya leo kusikia neno lake, basi ujue ni muujiza. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili yako pia. Amekulinda, amekutetea wewe na familia yako, lakini amekupa nafasi ya kutenga muda huu wa asubuhi, nusu saa hii, kusikiliza neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo tuna neno hili ambalo tumeanza nalo kutoka kitabu cha Marko. Kwa kweli tangu tumesherehekea Pasaka, maneno haya yanayohusu Pasaka au namna gani Mwokozi wetu Yesu Kristo alikamilisha kazi yake ya ukombozi wetu pale msalabani, mimi hayajaniacha bado. Kila wakati narudia rudia na ninapata mambo mengi ya kujifunza. Na hata nilipokuwa nafanya maandalizi kwa ajili ya somo la leo, nikakuta bado ninakamatwa kwenye maneno haya ya mwisho kabla Yesu hajateswa. Katika somo la leo nataka nikushirikishe, nimelipa kichwa kinachosema uwe tayari kuyaelewa mapenzi ya Mungu kwako. Uwe tayari kuyaelewa, kuyafahamu, kuyatambua mapenzi ya Mungu kwako. Kwa hiyo kama unaandika, unaweza ukaandika elewa mapenzi ya Mungu kwako, ndio somo letu. Elewa mapenzi ya Mungu kwako. Nilipokuwa na tafakari juu ya maneno haya, naona katika mistari hii tunamwona Yesu hapa akiwa kwenye bustani ya Gethsemane. Biblia inasema baada ya kuwa wameenda kwenye bustani ya Gethsemane, Yesu aliwatoa wanafunzi wake Petro na Yohana, akawasogeza mahali, wengine akawaacha mahali. Akina Petro akawasogeza mahali, akawaambia kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Yeye mwenyewe akatangulia mbele kidogo, mara pengine nasema kiasi cha mwendo wa kutupa jiwe. Kwa hiyo unaweza ukatafakari walikuwa katika makundi matatu, wanafunzi wengine wanane tuseme hapa mwanzoni, akina Petro hapa katikati, Yesu mbele zaidi. Kwa hiyo alikuwa makundi matatu, wanafunzi wanane amewaacha mahala, na wenyewe yamkini, japo Biblia haisemi, aliwaambia waombe. Lakini kundi la katikati ni la Petro na Yakobo na Yohana, naye akawaambia, jamani, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa, kaeni humu mkeshe pamoja nami, muombe pamoja nami. Yeye mwenyewe akasogea mbele kidogo, akaenda kuomba. Kinachoshangaza na ambacho nimejifunza, Biblia inasema akaenda mara ya kwanza akamwomba Mungu, akamwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yafanyike. Alipomaliza hiyo mara ya kwanza, alipokuja akawakuta kina Petro wamelala. Akampiga Petro swali, Petro, Simon, ukikesha hata saa moja, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Akawaacha, akaenda mara ya pili, akaomba vile vile. Alipokuja ndio Biblia inasema ya kwamba akakuta wamelala tena usingizi, macho yao yamekuwa mazito, wala hawakuwa na la kumjibu. Mara ya tatu Yesu akaja akawakuta wako pale, akamwambia laleni mpumzike, yatosha, saa imekuja. Ndio somo liko pale, saa imekuja, mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwa wenye dhambi. Saa imekuja, mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwa wenye dhambi. Akawaambia, ondokeni twendeni zetu, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Maneno haya unaweza ukaona Yesu alitambua kwamba sasa sio swala tena la kusema anaenda kuteseka au haendi kuteseka. Baada ya kuomba kwake mara tatu, na anawajia wanafunzi, anakuta hata hawashughuliki lolote. Yesu tayari kwa maombi yake huko mara tatu, kwa mujibu wa Biblia tunavyosoma hapa. Mara tatu aliporudi Anawaambia kina Petro, pumzikeni sasa, laleni, saa imefika. Tazama mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwa wenye dhambi. Kwa hiyo tayari alielewa Mungu amemwachilia akateseke. Kwa lugha nyingine, Yesu alielewa sasa si jambo tena la kusitasita, ila ni mapenzi ya Mungu kwamba atiwe mikononi mwa wenye dhambi, aachiliwe kwa wakuu wa makuhani, aachiliwe kwa wazee wa watu, aachiliwe kwa waandishi wa Torati, aachiliwe kwa viongozi wa serikali ili ateswe, aachiliwe kwa maaskari akapigwe viboko. Lakini alielewa, anasema saa imefika, mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwa wenye dhambi. Neno hili linanifariji sana mimi, au Yesu ananifundisha mimi kwamba mimi kama mtumishi wake ni lazima nielewe pia kwamba mapenzi ya Mungu juu yangu ni kitu gani au ni yapi. Kuna kipindi Mungu anaweza kuruhusu tabu, shida zikupate kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake. Mungu anaachilia. Kwa hiyo sentensi hii ambayo Yesu anawaambia wanafunzi wake, laleni sasa mpumzike, yatosha, saa imefika, tazama mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwa wenye dhambi, inanipa mimi picha ya kwamba Yesu alielewa kabisa sasa ni mapenzi ya Mungu mimi nikaimalize kazi yake kama nilivyoandikiwa. Si kwamba Yesu hakujua, Yesu alikuwa anajua tangu awali. Hata alipoanza kazi yake alikuwa anajua. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, kuwacha huru waliosetwa, kuwafanya vipofu waone, viwete watembee, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Yesu alifahamu, lakini kwa sababu ilikuwa ndio kilele, kulikuwa ni muyumbo, maana mauti yalikuwa yanatisha. Yesu aliona kabisa ubaya wa dhambi, aliona nguvu ya dhambi, aliona hali inamjia ya kutisha. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa na mwili wa kibinadamu, kwa namna fulani alijionea huruma, anamwambia Bwana, ikiwezekana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama mimi nitakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Kwa maombi yake mara ya kwanza, mara ya pili, lakini Yesu tunaona mara ya tatu anakuja akiwa tayari ana nguvu, anasema laleni mpumzike, maana saa imefika, yatosha. Tena anasema mstari wa 41 anasema akaja mara ya tatu akawaambia, laleni sasa mpumzike, yatosha, saa imefika, tazama mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwa wenye dhambi. Ondokeni twendeni zetu, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Kwa hiyo Yesu alielewa kabisa kwamba ni mapenzi ya Mungu aende akateswe, ni mapenzi ya Mungu akapigwe, ni mapenzi ya Mungu misumari ikaingia kwenye mikono yake, ni mapenzi ya Mungu avae taji ya miba, ni mapenzi ya Mungu avuliwe mavazi yake, adhihakiwe. Kwa alielewa mapenzi ya Mungu. Hili linanifurahisha sana. Na sisi kama watumishi wa Mungu, kama watoto wa Mungu, ni vizuri kuwa na ufahamu huo pia, kwamba wakati mwingine Mungu anaruhusu, Mungu anakubali tuingie katika mateso kwa ajili ya kuyafanya mapenzi yake. Kwa mimi kinachonifurahisha, Yesu anaonyesha uelewa wake kwamba ni mapenzi ya Mungu yeye ateseke. Kwa hiyo somo letu tunasema elewa mapenzi ya Mungu kwako. Mungu anaweza kukutia katika tabu kwa ajili ya kufanya mapenzi yake. Ndio maana tunaona kule mbeleni, kama ukisoma kitabu cha Mathayo ule mlango wa 26 mistari ya mwishoni mwishoni kule, tunaona walipokuja Yuda Iskariote na wale maaskari wenye marungu na mapanga, walipokuja kumshika, Petro alichukua upanga akamkata mtumwa mmoja wa kuhani mkuu. Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga wako ghalani mwake, maana wanaotumia upanga watakufa kwa upanga. Lakini akamwambia, wewe yatatimizwaje yaliyoandikwa niliyoandikiwa mimi? Yatatimizwaje basi niliyoandikiwa? Akamwambia, huwa nafikiri mimi kama katika hali ya kawaida nisingeweza kuagiza majeshi 12 ya malaika wakanipigania. Yatatimizwaje basi yale niliyoandikiwa katika Zaburi, katika Torati, katika manabii? Kwa hiyo kwa majibu kama yale, unaposoma hiyo Mathayo 26 mstari wa 54 na kuendelea, namna Yesu anavyoonyesha kwamba yuko tayari sasa kukabiliana, anasema yatatimizwaje basi yaliyopaswa kujiri kwangu au niliyoandikiwa, yatatimizwaje basi? Kwa hiyo Yesu alielewa mapenzi ya Mungu Baba yake kwake. Na mimi na wewe tunapokuwa tunashirikiana leo asubuhi ya leo, ni vizuri tukaelewa hilo pia. Kama watoto wa Mungu, kama watu tuliookoka, ni vizuri kuelewa mapenzi ya Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakupa mfano mwingine wa Ayubu. Ayubu naye Mungu aliruhusu, alikubali atiwe kwenye tabu, atiwe kwenye shida, apate tabu ili kusudi mapenzi ya Mungu yatimizwe. Na mapenzi ya Mungu kwa Ayubu, Mungu aliruhusu aingie kwenye shida ili iwe fundisho kwetu wa siku za leo, kwamba unapokuwa mcha Mungu wa kweli, wakati mwingine Mungu anakutoa sadaka, anakubali uteseke. Sasa ninachofurahi sana, hawa maaskari wa Kristo, hawa maaskari wa Mungu, au hawa wacha Mungu wa kweli, watu ambao Mungu aliwatumainia, wao walikubali kuingia katika tabu wakielewa ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hata Ayubu alielewa mapenzi ya Mungu kwake. Labda tungesoma kitabu cha Ayubu pia ule mlango wa kwanza, tuone ule mlango wa kwanza na mstari wa 7 na kuendelea. Tunaona shetani anataka Mungu aruhusu, na Mungu anaachilia kweli. Sasa Ayubu alielewa mambo haya kwamba Mungu ameruhusu. Hata kama ukija kuangalia mlango wa pili wa kitabu chake hicho hicho cha Ayubu, ukisoma mistari ya mwanzoni kuanzia 3 pale mpaka 7, utakuta kwamba Ayubu alielewa ni mapenzi ya Mungu kwamba aingie katika tabu, katika mateso, ili kusudi ayatimize mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo somo letu, elewa mapenzi ya Mungu kwako, kama ambavyo Kristo alielewa na hata Ayubu alielewa pia. Naomba nisome maandiko haya, Ayubu 1 mstari wa 7 na kuendelea kidogo. Biblia inasema, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Shetani anamwambia Mungu, lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Unaona?
Hapa Mungu anamruhusu shetani, anamwambia nenda kashughulike. Kama unafikiri Ayubu ananicha tu kwa sababu ya mali au kwa sababu ya ulinzi wangu ndio maana ananishika au ananitii, nenda. Sasa shetani aliruhusiwa na Mungu, au kwa lugha nyingine Mungu alimtia Ayubu kwenye shida. Lakini cha kufurahisha, Ayubu alielewa kwamba ni mapenzi ya Mungu kwake. Mimi hicho ndio kinachonifurahisha, na ndio maana nimekuletea somo hili kujua ya kwamba Ayubu alielewa. Nikusomee ile sura ya pili katika kitabu cha Ayubu, ule mstari wa 7 hadi ule wa 10. Nianzie wa 7. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia, akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana utimilifu wako? Mkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, yani Ayubu akamwambia mkewe, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona hapa Ayubu alielewa pia mapenzi ya Mungu kwake. Anamwambia mkewe, mbona unataka kunena kama mmoja wa wanawake wapumbavu? Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya? Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Kama tungesoma mlango wa kwanza pale mwishoni, baada ya kufiwa na watoto wake na mali zake zote kuharibika, Ayubu alisema Bwana ametoa, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo hayo yote pia Ayubu hakumkosea Mungu. Kwa hiyo tunajifunza nini? Ayubu alielewa mapenzi ya Mungu kwake. Na somo letu asubuhi ya leo, elewa mapenzi ya Mungu kwako. Wakati mwingine kwa kuwa wewe umcha Mungu wa kweli, kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu katika mambo ya Mungu, wakati mwingine Mungu anaweza kuruhusu hata mambo mazito yakakupata ili kusudi tu dunia iweze kujua ya kwamba wanaomcha Mungu wao wachanganyikiwi, wao waendi kwa waganga hata kama wamepita katika shida. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa mapenzi ya Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika masomo haya tunapoendelea kujifunza, nimefurahi sana juu ya neno hili nilipoona Bwana Yesu anasema sasa yatosha. Simon, Petro, laleni mpumzike. Yatosha. Saa imefika ambayo mwana wa Adamu anaenda kutiwa mikononi mwa wenye dhambi. Yaani kinanifurahisha kwamba Kristo alielewa mapenzi ya baba yake kwake. Kinanifurahisha tena hapa Ayubu alielewa mapenzi ya Mungu kwake. Siku zote mapenzi ya Mungu, ndugu zangu, wakati mwingine yanaweza kuwa ya kufurahisha, wakati mwingine yanaweza kuwa yanaumiza. Unaweza ukatiwa kwenye msukosuko, lakini ukiwa mcha Mungu, ukiwa na ufahamu wa kiroho, utaelewa ni nini kama ili jaribu, hii shida ni mapenzi ya Mungu au la. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoendelea na somo letu na ninapoelekea kumaliza, nataka nikushirikishe pia juu ya binti Yefta. Binti Yefta, yeye pia alielewa mapenzi ya Mungu kwake. Alielewa kabisa. Babaye Yefta alikuwa ni mwamuzi katika taifa la Israeli, na wakati ule wa Israeli waliteswa sana na wana wa Amoni. Sasa Yefta akamwekea Bwana nadhiri, akamwambia Bwana, ikiwa utawatia mikononi mwangu wana wa Amoni, nikawapiga, nikawaua, nikarudi nina ushindi kama mwamuzi wa taifa lako la Israeli, basi kitu chochote kitakachotokea mbele yangu wakati narudi kutoka vitani kunilaki, kitu chochote. Najua wakati mwingine watu wa Mungu ni vizuri sana kutafakari hata yale tunayoyanena. Yefta yeye alinena, sielewi ni kwa sababu ya hofu ya vita au ugumu wa vita ulivyokuwa, anasema kitu chochote kitakachotokea mbele yangu kuja kunilaki nikiwa natokea vitani, nikiwa mshindi dhidi ya wana wa Amon, chochote kikitokea nitakutolea wewe Mungu. Katika hali ya kawaida nikuulize, hakuwaza kwamba mke wake labda ndiye angekuwa wa kwanza kumlaki? Hakukumbuka kwamba labda binti yake, au hakukumbuka labda ndugu yake wa karibu? Kwa hiyo wakati mwingine katika shida mtu unaweza ukajikomiti sana, na Mungu anashikilia, anasema umekamatwa kwa maneno yako mwenyewe. Kwa hiyo alipokuwa anarudi, Biblia inasema bintiye, tena bintiye wa pekee, binti Yefta, alitoka kumlaki babaye kwa vifijo, kwa vigelegele, baba ameshinda, baba amerudi kutoka vitani. Wakati anakuja kumpokea babaye, Biblia inasema Yefta alirarua nguo zake, akamwambia bintiye, wewe ni mmoja wa watu wanaonitweza, huu mmoja wa watu wanaonisumbua, maana nimemwekea Bwana nadhiri, nami sitarudi nyuma. Yamkini ninaamini binti alimuuliza, baba, kwani ulimwekea Mungu wetu nadhiri gani? Inavyoonekana alimweleza kwamba nilimwambia Baba wa mbinguni, Baba yetu, Mungu wetu, kwamba ukinishindia vitani nikawapiga wa Midian, amini wana wa Amon, nikawashinda, takapokuwa narudi nyumbani kwangu, chochote kitakachotokea kunilaki nitakitoa sadaka. Yule binti hakujali, alikuwa ni mcha Mungu. Akasema, baba, ni sawa, wala usirudi nyuma, niruhusu tu nikaombolee wanawali wangu, nikalilie wanawali wangu, maana bado ni mwanamwali mimi, bado ni bikira, sijaolewa. Niruhusu tu baba nikaombolee wanawali wangu, baada ya muda fulani nitarudi. Ukisoma katika Waamuzi ile sura ya 11 mistari ya mwisho mwisho, yule binti alienda kuombolea wanawali wake na mabinti wengine wa Kiisraeli kwa muda wa miezi miwili, na aliporudi aliachilia na baba yake mzazi wake akamtenda kama alivyomwahidi Mungu, akamtoa kwa sadaka ya kuteketezwa. Kinachonifurahisha ni huyu binti naye alielewa mapenzi ya Mungu kwake, kwamba kwa sababu baba yangu mzazi alimwahidi baba yangu, aliweka nadhiri kwamba ukinishindia nikawatia mikononi mwangu wana wa Amon, takapokuwa narudi chochote kitakachotoka kitakuwa sadaka ya kuteketezwa kwako. Huyu binti alimwambia babaye, unitendee kama ulivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Huyu binti alielewa mapenzi ya Mungu kwake. Haleluya. Biblia inasema hivi katika Waamuzi 11:36, nisome kwa haraka. Binti yake akamwambia baba yangu, wewe umemfunulia Bwana kinywa chako, basi unifanyie sawasawa na hayo yaliyotoka kinywani mwako, kwa kuwa yeye Bwana amekulipia kisasi juu ya adui zako, hao wana wa Amoni. Kwa hiyo binti huyu pia alielewa mapenzi ya Mungu kwake. Mungu akusaidie, akubariki. Naomba uwe tayari kuelewa mapenzi ya Mungu kwako. Funika macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, msaidie ndugu huyu mtazamaji na msikilizaji kuelewa mapenzi yako kwake. Wakati mwingine atapita kwenye msukosuko ili apate kutimiza mapenzi yako. Mbariki, mlinde, mtunze. Hata anapoianza siku hii ya leo, baraka zako zikawe juu yake, katika jina la Yesu. Amen.